Ways.
Kuna njia nyingi ambazo Mungu anatuongoza,
But there is one way I want to show you this morning.
lakini kuna njia moja ambayo nataka nikuonyeshe asubuhi ya leo.
It says in verse 14,
Inasema katika mstari wa 14,
and thou shalt not go aside from any of the words which I command thee this day.
msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote.
Underline the word words
Pigia mstari maneno,
which I command
maneno niwaamuruyo
this day.
leo hii.
Every verse of scripture
Kila andiko
is a command
ni agizo
carrying the voice of God.
inayobeba sauti ya Mungu.
Every word of the scripture
Kila andiko
is a command from God.
ni agizo kutoka kwa Mungu.
Listen to me. The one that tells you there are 10 commandments, I lie to you.
Mtu anayekuambia kuna amri 10 ni mwongo.
There are no 10 commandments.
Hamna amri 10.
It was in the days of Moses when there was no Bible.
Ilikuwa ni kipindi cha Musa ambao hapakuwa na Biblia.
The first Bible was only 10 things.
Ya Biblia ya kwanza ilikuwa na vitu 10 tu.
But now we have full Bible.
Lakini sasa leo tuna Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, iliyojaa neno la Mungu.
From Genesis to Revelation. Packaged with the Word of God. So every injunction of the scripture
Kwa hiyo kila andiko unaloliona kwenye Biblia ni agizo.
is a commandment. We have more than 1 million commandments.
Tuna amri zaidi ya milioni 1.
Every written word is a command.
Kila neno lililoandikwa ni agizo.
And thou shalt hearken unto my words that I command you this day.
Na utayasikiliza na kuyatii maneno yangu nikuamuruyo leo hii.
So God speaks through his word as a command.
Kwa hiyo Mungu huzungumza kupitia neno lake kama amri.
Whatever word that you read is a commandment.
Neno lote unalolisoma ni agizo.
If you hearken unto it, it will take you to the top.
Ukilisikiliza itakupeleka kileleni.
There is a word concerning marriage.
Kuna neno kuhusiana na ndoa kabla hujaenda kileleni.
If you want to go to the top, husband, love your wife.
Mume mpende mke wako, imeagizwa, sio ushauri.
It is commanded. It is not an advice. Many husbands think that loving their wives is an advice.
Wanaume wengi wanafikiri kupenda wake zao ni ushauri.
No, it is not an advice.
Sio ushauri, ni agizo.
It's a commandment. If you want to top in your marriage,
Kama unataka kweli kwenda kileleni kwenye ndoa yako kama mume, kumpenda mke wako
as a husband, loving your wife is not an option.
sio uchaguzi, ni kitu cha lazima.
It is a must. Wives, submit to your own husbands.
Wake watiini waume zenu,
It is not an advice.
sio ushauri, ni agizo.
It's a command. The husband you do not commit to,
Mume ambao humtii
you will not win his love.
hautavuna upendo wake.
The wife you don't love, you won't win her submission.
Mke usiyompenda hautapata utii wake.
Somebody has slept with 460 women.
Kuna mtu amelala na wanawake 440
Hey, in Guinea, in Equatorial Guinea, 400.
huko nchi ya Equatorial Guinea, wanawake zaidi ya 400, na akiwachukua video.
Taking videos with them. Why?
Kwa nini?
Their husbands were not there
Waume zao hawakuwa hapo kufanya kinachotakiwa kufanywa.
to do the thing. They found an expert
Walimpata mtaalamu ambaye anajua namna ya kufanya hilo jambo na video.
who knows how to do the thing with video. If those husbands could play their what? Place, their role,
Kama wanaume wangetekeleza wajibu wao,
that thing will not happen.
hawa wake zao wasingetembea na huyo bwana.
It is not loving with the words.
Sio kupenda kwa maneno, ni matendo.
It's action. God loved the world and he gave.
Mungu alipenda ulimwengu na akatoa.
The wife you give yourself to,
Mke ambaye unajitoa kwake, hakuna mtu anaweza kumuiba.
nobody can collect. You give yourself. You give your time.
Unajitoa kwake, unatoa muda wako, unatoa nguvu zako, unatoa rasilimali zako, unatoa kila kitu, unapatikana kwa ajili yake.
You give your energy. You give your resources. You give your everything. You are available for her 24/7. What is that devil that will collect the wife?
Masaa 24. Ni shetani gani huyo ambaye anaweza kumchukua huyo mke?
That you are a president or that you are a prime minister, it doesn't mean that your wife is not collectible.
Kwamba ni wa rais au ni waziri mkuu, haimaanishi kwamba mke wako hawezi kuchukuliwa na mtu mwingine.
You are saying, me and my pastor.
Unasema mimi ni mchungaji, watamchukua mke wako.
They will collect it for you. There is a commandment to obey.
Kuna agizo la kulitii.
You want to go to the top financially.
Unataka kwenda kileleni kifedha,
You are commanded to give.
unaamrishwa kutoa.
To give tithe.
Toa fungu la 10.
You don't tithe.
Kama utoe fungu la 10,
Forget about going up on top.
sahau kwenda kileleni.
You'll be suffering with others.
Utakuwa unateseka na wengine hapa chini.
The devil that's devouring other people's finances will also devour your business.
Wale ambao ule shetani ambaye anaua biashara za watu wengine, naye ataua biashara yako.
Obedience to God's word
Utii wa neno la Mungu ni ufunguo mkuu
is a master key to coming out of penury.
kutoka katika kupungukiwa.
I see God elevating you in the mighty name of Jesus.
Naona Mungu akikuinua katika jina la Yesu Kristo.
Deuteronomy 28 verse 1, and shall come to pass if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord your God, to observe and to do all his commandments which I command you this day, that the Lord shall set thee on high above all the nations of the earth.
Kumbukumbu la Torati 28:1 inasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
The voice of God is in his word.
Sauti ya Mungu ipo katika neno lake.
The word of God is God's commandments.
Neno la Mungu ni maagizo ya Mungu.
So you don't need to hear one voice.
Kwa hiyo unahitaji kusikia sauti moja.
The scriptures that you are reading
Maandiko unayosoma
are God's voice,
ni sauti ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu, yanakuagiza kufanya kitu fulani.
are God's directives. They are commanding you to do something. If the Bible says that the honor of marriage is purity
Kama Biblia inasema kwamba heshima ya ndoa ni utakatifu
and the bed undefiled,
na kitanda kisichafuliwe.
you want to have honor in marriage.
Unataka kuwa na heshima katika ndoa, usichafue kitanda.
Don't defile the bed. Don't do extramarital affair.
Usiwe na mahusiano nje ya ndoa.
Before you are married, don't enter into sex.
Kabla ya ndoa usiingie katika tendo la ndoa.
When you are in marriage, don't go out.
Unapokuwa katika ndoa usitoke nje.
That is it.
Ndivyo ilivyo.
You want honor.
Unataka heshima
You are not hearkening at his voice.
au usikii sauti yake.
Where is that honor coming from?
Hiyo heshima itapatikana wapi?
Listen to me.
Nisikilize.
The voice of God can locate any man
Sauti ya Mungu inaweza kumpata mtu yeyote kutoka kwenye kiwango chochote
from any level and take him on top.
na kumpeleka kileleni.
There is a man that had a great destiny.
Kuna mtu alikuwa na hatima kubwa sana,
But this man had a name.
lakini huyu bwana alikuwa na jina.
That name was fighting against his destiny.
Hilo jina lilikuwa linapambana dhidi ya hatima yake.
That name made him to be a liar.
Hilo jina lilimsababisha akawa mwongo.
That name made him to be a deceiver.
Huyo jina lilimsababisha kuwa mdanganyifu.
That name attracted deception in his life.
Hilo jina lilivutia udanganyifu kwenye maisha yake.
He suffered at home.
Aliteseka nyumbani na aliteseka nje.
He suffered abroad. He suffered when he had no job.
Aliteseka alipokuwa hana kazi na aliteseka alipokuwa na kazi.
He suffered when he had a job. His name was Jacob.
Jina lake ni Yakobo.
But one day when he was suffering in a certain desert,
Lakini siku moja alipokuwa anateseka katika jangwa fulani,
he heard the voice of God.
akaisikia sauti ya Mungu.
He heard the voice of God.
Alisikia sauti ya Mungu.
Deuteronomy 32,
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 9 mpaka 14.
verse 9 to 14. The Lord's portion is his people.
Fungu la Bwana lipo katika watu wake.
Jacob is the Lord of his inheritance.
Yakobo alikuwa na fungu la urithi.
God found Jacob in the holy wilderness.
Mungu alimpata Yakobo katika jangwa kame.
The Bible says that he instructed him.
Biblia inasema kwamba Bwana akamuongoza Yakobo.
He guided him.
Akamuongoza.
There was no strange God with him.
Hapakuwa na Mungu mwingine katikati yake.
And he took him over the higher places of the earth.
Na akampeleka katika mahali pa juu.
He was found in the desert.
Alimpata jangwani.
He began to guide him one step after the other by his voice.
Akaanza kumuongoza hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sauti yake na sauti ya Bwana.
And his voice, through the guidance of his voice, he went out of the desert experience.
Kupitia uongozi wa Bwana alitoka katika Ile hali ya ujangwa,
He was taken into the higher places of the earth.
akapelekwa katika mahali pa juu.
Economically, he went high.
Kiuchumi alikwenda juu, kindoa alikwenda juu, kiafya alikwenda juu, kiroho alikwenda juu.
Maritally, he went high. Health-wise, he went high. Spiritually, he went high. It is time for you to go high.
Ni wakati wako wa kwenda juu.
It does not matter your situation now.
Haijalishi hali yako unayoipitia sasa,
It does not matter your circumstances now.
haijalishi unachokipitia sasa.
I know you are passing through wilderness.
Najua unapitia hali ya jangwa, najua una maumivu mengi, najua unateseka, unajiuliza maswali, kwa nini Bwana?
I know you have a lot of pains. I know you are suffering. You are asking yourself questions. Why, Lord? Why me?
Kwa nini mimi?
Why things are happening the way they are happening?
Kwa nini mambo yanatokea kwa namna yanavyotokea?
I have good news.
Na habari njema kwa ajili yako, unachokihitaji ni neno la Mungu.
What you need is the word from God. What you need is to hear the voice of God.
Unachohitaji ni kuisikia sauti ya Bwana.
The voice of God will settle you and take you out of that wilderness experience.
Sauti ya Mungu itakutuliza na itakutoa katika hiyo hali ya ujangwa.
You cannot be led by God and go down to the pit.
Huwezi kuongozwa na Mungu na ukaenda chini kwenye shimo.
You cannot be led by God and suffer economic crisis.
Huwezi kuongozwa na Bwana na ukateseka kiuchumi.
When God leads, He leads to the top.
Bwana anapokuongoza anaongoza juu.
I see you going to the top in the name of Jesus.
Naona ukienda kileleni katika jina la Yesu.
Jesus collected James, John, and who was that one? Andrew.
Yesu
John, James, and Peter.
alimchukua Yakobo, Yohana na Petro
And he led them to the top of the mountain
na akaongoza kwenda kileleni
to have an encounter with God.
kwa ajili ya kukutana na Bwana.
It was a spiritual encounter.
Ilikuwa ni kukutana kwa Bwana.
There is someone who is struggling spiritually right now.
Kuna mtu ambaye amedumaa kiroho mahali hapa.
After this service, you are going to the top spiritually.
Baada ya ibada hii unaenda kileleni kiroho.
From today, praying won't be a problem
Kuanzia leo kuomba haitakuwa tatizo kwako katika jina uwezo la Yesu.
in the mighty name of Jesus. So please understand, divine guidance, no matter where you are today, it will deliver you.
Kwa hiyo tafadhali elewa uongozi wa kimungu, haijalishi uko wapi leo, itakukomboa, itakutoa, itakupeleka katika jina la Yesu.
It will take you out in the mighty name of Jesus. Divine guidance is not universal.
Uongozi wa kimungu sio jambo la jumla,
It is a personal thing.
ni swala binafsi,
It is not for those ones who are committed.
ni kwa wale waliojitoa.
Psalms 23:1.
Zaburi ya 23:1.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
Is not our shepherd.
Haisemi Bwana ni mchungaji wetu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
I'm committed to following him.
Nimejitoa kumfuata.
I am committed to doing what he wants me to do.
Nimejitoa kutenda kile anachotaka nikifanya.
When you are committed to following God,
Unapokuwa umejitoa kumfuata Mungu,
God has no problem committing himself to guiding you.
Bwana hana shida kujitoa kukuongoza.
You need to be committed.
Unahitaji kujitoa.
You need to be committed.
Unahitaji kujitoa ukitafuta uelekeo wake.
Seeking his direction. Lord, what are you saying concerning my business?
Bwana unasema nini kuhusiana na biashara yangu?
Lord, what are you saying concerning my finances?
Bwana unasema nini kuhusiana na fedha zangu?
Lord, what are you saying concerning this situation?
Bwana unasema nini kuhusiana na hali hii?
I don't know what to do.
Sijui nini cha kufanya.
I don't know how I've entered into this situation.
Sijui nimeingiaje kwenye hali hii.
Show me the way.
Nionyeshe njia Bwana.
Speak to me, Lord.
Zungumza nami Bwana.
Instead of complaining and murmuring, why don't you ask him questions?
Badala ya kulalamika na kunungunika, kwa nini usimuulize maswali?
Why don't you ask questions?
Kwa nini usimuulize maswali?
Why am I going through what I'm going through?
Kwa nini napitia ninachokipitia?
Lord, what's happening?
Baba, nini kinatokea?
What have I got to do?
Nini napaswa kukifanya?